Yeah, hivi majuzi ambavyo ni wiki kadhaa ambazo zimekwisha kupita tuliweza kushuhudia picha mbalimbali mitandaoni kuhusiana na Diamond na mpenzi wake mpya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. So walikuwa wanaposti picha nyingi sana mitandaoni na zikazua gumzo kwamba watu hawa ni wapenzi nini. Ikatokea Tanasha Donna akawa pendi kuona publicity ya Diamond anavyopublish kwenye social medias, akawa amemind, wakafuta posti hapa na pale, lakini right back on the business kwenye social medias, kitu ambacho kina trend mpaka sasa unajua ni nini? Wewe niite tu Prince Mosha aka Rogers Mosha aka stay tuned, na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mjanja wa kwanza kupata zinazokula TBC, maana kuna social networks. Basi katika pita pita zangu kwenye page ya Diamond Platnumz mtu mzima, na niliweza kushuhudia picha fulani hivi ambayo nikaona huyu jamaa japokuwa na stress za BASATA lakini haogopi, kwamba haoni wasiwasi wowote ule, yani japokuwa na stress za BASATA lakini haoni wasiwasi kuonesha mapenzi yake kwa Tanasha. Na kama unajua Diamond Platnumz amefungiwa na BASATA kufanya show zake ndani na nje ya nchi, lakini hivyo hivyo kwa Rayvanny, lakini bado Diamond Platnumz imeonekana kwamba hana wasiwasi wowote ule. Ameendelea kuposti picha akiwa na Tanasha Donna na akionyesha kwamba wako na mapenzi mubashara sana, ambayo kipande fulani hata mimi iliweza kunivutia sana, nikaona kwamba hii kitu imekaa poa sana. Aliweza kuposti picha fulani hivi ambayo yuko na Tanasha na mkono wake Diamond Platnumz ulikuwa umechorwa matatu. Basi katika kuzumzumu ile picha nikakutana na kitu fulani hivi ambacho kilinishangaza sana na nikajua kwamba huyu ndo mpenzi ambaye kiupande fulani hivi Diamond kama alivyosema anaweza kuoa ni huyu ambaye anamuoa, kwa sababu ameweza kumchora, amechora hadi tattoo. Kama hii picha hapa nikizoom, nafikiri unaona kwamba amechora tattoo moja matata ambayo unaona kabisa imeandikwa jina Tanasha, na upande huu wa mkono unaona kwa mbali kabisa imeanza na Tana, alafu kwa upande fulani hivi unaona kama neno fulani S na HA linamalizia. Huyu ndo Diamond Platnumz alikuwa ameposti picha hiyo. Sasa tukirudi kwenye habari nyingine, mimi napenda nikisahau kwamba nisisahau kukwambia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili usikuwa mjanja wa kwanza kupata zinazokula TBS, maana kuna social networks. Na pia tukirudi nyuma nyuma kidogo hivi nakumbuka kuna video kadhaa ambao niliweza kupost hapo nyuma, ilikuwa inamuonesha Steve Nyerere na Irene Uwoya wakiwa wanaposti sherehe, wakiwa wanaposti wakiwa kwenye sherehe fulani hivi, wakiwa wanasherehekea, wanafanya fanya mambo yao ya faragha nini. Nikaona pia nikusogezee hiyo kwa sababu kwenye video fulani ambayo ya nyuma kama ya tatu ilipita nikukumbusha, nikakwambia kwamba ndio video ambayo nitakusogezea, lakini hatimaye nilikusogezea cover. Napenda nifafanue swala hili kiundani zaidi na nifafanue mpaka mwisho. Ni kwamba Steve Nyerere na Irene Uwoya, ni Steve Nyerere kama anajulikana ni president wa Bongo Movie Tanzania, na Irene Uwoya ni star ambaye ni wa Bongo Movie. Walikuwa kwenye faragha yao mbalimbali ambao walikuwa wanasherehekea katika uzinduzi wao ambao unakuja kutokea nafikiri ni mwakani 2019 kwenye movie yao mpya, na walikuwa wanasherehekea kwa kumaliza kazi salama. So mimi sina la ziada, niite tu Prince Mosha aka Rogers Mosha aka usisahau kusubscribe aka thank you for watching. Natumaini kwamba utaenjoy na kudondosha comment yako hapo chini kwenye comment section below. When it to Prince Mosha, I'm out. Bye bye.